Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amani iwe nawe mahali popote ulipo. Ninayeongea nawe ni kuhani Samuel Yosia. Ninatumaini umzima wa afya, na siku ya leo ninamtukuza Mungu ambaye ameweza kunipa kibali niweze kusimama katika channel hii kwa ajili ya kuleta tafsiri za ndoto na maana zake. Sasa siku ya leo nimekuja na ishara hizi kama 4 au 5 ambazo zinahusiana na masuala ya kuzini na mtu aliyekufa katika ndoto ukiwa umelala, alafu ukaota ndoto kuna mtu ambaye alikufaga, aidha ni wa ndani ya familia au wa nje ya familia, lakini ukaota ndoto ukaona unafanya naye mapenzi katika ndoto yako, katika usingizi wako. Sasa ziko tafsiri kadha wa kadha, au hiyo ndoto ina maana kadha wa kadha zifuatazo. Ninaomba fuatana nami ili uweze kunielewa ni kitu gani ambacho kimejificha nyuma ya hiyo ndoto, au ni vitu gani ambavyo vitakujilia na kukupata utakapoota ndoto ya namna hiyo. Sasa kuzini na mtu aliyekufa, jambo la kwanza ambalo inatakiwa uelewe moja kwa moja unapokuwa unaona umezini naye katika usingizi wako au katika ndoto yako, tafsiri yake nini? Jambo la kwanza ambalo inatakiwa uelewe, tunasema kwamba kupokea mikoba yake. Ukiona mtu wa namna hiyo, umeona unazini naye katika ndoto, unafanya naye mapenzi katika ndoto na ni marehemu. Sasa jambo la kwanza ambalo inatakiwa uelewe, tunaongelea swala la kupokea mikoba yake. Yaani hiyo ndoto haiwezi ikaja tu hivi hivi bure. Hiyo ndoto inakuja na masuala ya makabidhiano ya mikataba au makabidhiano ya mikoba. Tunapoongelea mikoba, tunaongelea roho ambazo zinatenda kazi ndani ya yule mtu aliyekufa, zinahamishiwa ndani yako wewe uliye hai. Sasa ukiota ndoto ukiona mtu aliyekufa unazini naye, jua kabisa kuna roho za mikoba ambazo unapewa. Sasa ndoto ya namna hiyo, elewa kabisa kwamba huyu mtu aliyekufa kama alikuwepo ana skendo za uchawi, kama alikuwepo ana skendo za uchawi, ulogaji, ushirikina, jua kabisa zile roho zinaingia ndani yako. Ndio hapo unakuta mtu alipoota tu hiyo ndoto, alipoota akaona tu ni ndoto ya kawaida, lakini ghafla akaanza kuona akilala usiku anaota ndoto anapaa angani, akilala usiku anaota ndoto anaenda chini ya bahari, akilala usiku anaota ndoto anakula nyama mbichi, anakunywa damu, au anaota ndoto yuko makaburini, na anaona ni hali ya kawaida. Na ukimuuliza chanzo ni nini, anakwambia mimi sielewi. Lakini ukimuuliza kwa habari ya kuota ndoto kuzini na wafu, anakwambia ndio niliotaga. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, kuona unazini na mtu aliyekufa, elewa kabisa kuna roho ya mikoba ambayo inaingia ndani yake. Sasa ukiona ishara namna hiyo, jambo lingine tunasema kama huyo mtu alikuwa na roho ya uzinzi, roho ya zinaa, inaweza pengine alikufa pia na ugonjwa wa ukimwi. Sasa ukiota ndoto ukiona umezini naye kwenye ndoto, elewa kabisa unapewa, unasukumiziwa roho ya zinaa. Ukiota tu hiyo ndoto utaanza kujikuta muda wote kila mwanaume akikutongoza wewe haina shida, unalala naye. Mwanamke yoyote anayepita mbele yako, kila sketi, kila suruali unayoiona unaitamani ya mwanamke. Sasa ishara za namna hiyo, jua kabisa kuna nguvu ya yule marehemu iliyoingia ndani yako. Kuna nguvu ya yule mtu aliyekufa iliyoingia ndani yako. Maana yake ile roho iko hai, inatenda kazi ndani yako. Na jambo lingine ambalo nataka uelewe, kuna wengine wanasema sasa kwa namna gani hiyo roho ingie ndani yangu wakati imekufa? Kitu ambacho nataka uelewe, roho ya mwanadamu inaweza kabeba zaidi ya roho zaidi ya 10 au 20 na kuendelea. Kwa sababu gani? Roho ya mwanadamu mtu mmoja inaweza kabeba vitu vingi sana. Na ndio maana hata ukiangalia wachungaji wanapokuwa wanatoa mapepo, unakuta unaliuliza pepo, wewe ni nani, mpo wangapi? Unakuta pepo anakuambia tuko 70, tuko 100. Nani aliwaleta? Fulani bin fulani. Sasa unaona ishara za namna hiyo, yani roho inaweza kabeba hata zaidi ya mapepo 1000 au roho za watu zaidi ya 1000. Kwa hiyo ukiona ndoto ya namna hiyo usione ni ndoto tu ya kawaida, manake kuna tafsiri ambayo unakuwa unaipokea kwamba kuna nguvu za uovu za huyo mtu aliyekufa zinapandikizwa ndani yako. Hasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, usiidharau wala usiipuuzie. Ninatoa angalizo mapema, usiidharau wala usiipuuzie. Lakini ishara nyingine tunasema kwamba kitu ambacho tunatakiwa uelewe kuona unazini na mtu ambaye amekufa. Kitu cha pili tunasema kuna roho ambazo zinahamishwa kutoka ndani yake kuja ndani yako. Roho ambazo zinahamishwa kutoka Toka ndani ya huyo marehemu zinakuja ndani yako. Kuna marehemu wengine unakuta walikufa kabla ya wakati wao, na unakuta kuna vitu ambavyo walikuwa navyo au kuna ajenda ambazo walikuwa nazo hapa duniani. Sasa zile ajenda hazijakamilika katika roho za uchawi au katika roho za ushirikina. Kitu ambacho kinatakiwa hapo, kinahitajika mwili wa huyo marehemu hauna uhalali tena wa kutenda kazi hapa duniani. Kitu ambacho kitafanyika, itahitajika upatikane mwili wa mtu ambaye yuko hai ili ile roho iingie ndani itende kazi. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa mwili wako unaweza ukatumiwa. Sasa ndo hapo ukiota ndoto unazini na huyo marehemu, elewa kabisa ile roho ya yule marehemu inaingia ndani yako, inakuwa inatenda kazi, inakuwa inafanya kazi, inakuwa inaishi hapa duniani. Na ndio maana unakuta ni hatari sana kuona wazazi wanawalisisha watoto majina ya babu zao, ya bibi zao, ya wajomba zao. Unakuta walikuwa na roho za uchawi. Mtu unampa hilo jina Mwarukwikwi, Mwantumu, jina la babu, Mwalubalile, yani majina yale ya ajabu ajabu ambayo unaona kabisa hapa hili jina ni la bibi mzaa baba aliyemzaa baba yake, shangazi yake, mjomba wake, unampa hilo jina. Sasa nyuma hilo jina, elewa kabisa manake unamtengenezea mlango wa yule marehemu akitaka arudi duniani atatumia kiwiliwili cha mtoto wako au atatumia kiwiliwili cha nani, cha huyo mtoto wako uliyemzaa. Kwa hiyo ni lazima uelewe kwamba roho inakuwa inahamishwa kutoka kwa yule marehemu kuja ndani yako. Ukiota ndoto ya namna hiyo, utaanza tu kuona kuna vitu mwenyewe utakuwa unavifanya, utakuwa unajishangaa kwamba hivi ni mimi kweli nafanya hivi vitu? Hivi ni mimi kweli natenda hili jambo? Mbona sifanyage hapo mwanzo nilikuwa sifanye hivyo vitu? Lakini kwa sababu ndani yako sasa sio wewe, kuna roho nyingine inayotenda kazi ndani ya mwili wako, jua kabisa hapo kuna kitu ambacho kimeingia ndani yako. Na ndio maana kuna mwingine unakuta akishaharibu anaanza kumsingizia shetani. Ah bana, shetani alinipitia nikajikuta nimefanya jambo fulani. Kumbe kuna mizimu iliyoingia ndani yake, roho ya uchawi iliyoingia ndani yake alipoota ndoto anazini na mtu aliyekufa. Lakini jambo lingine tunasema kwamba kupokea roho ya uchawi, hiyo nimeiongea, kupokea roho ya uchawi. Uchawi unakabidhiwa kwa namna nyingi sana. Nitatoa namna chache tu. Uchawi unaweza ukakabidhiwa kwa kupewa mikoba. Uchawi unaweza ukakabidhiwa kwenda kilingeni. Uchawi unaweza ukakabidhiwa kurisishwa tangu ukiwa mtoto. Unaweza ukakabidhiwa uchawi. Uchawi unaweza kukabidhiwa tangu ukiwa tumboni. Kama Roho Mtakatifu anaweza akajaa katika tumbo la mtoto mdogo akiwa tumboni, vivyo hivyo na uchawi pia unaweza ukapandikizwa ndani ya mtoto tangu akiwa tumboni. Na huo uchawi ni wa hatari sana. Sasa uchawi pia unaweza ukakabidhiwa kwa njia ya zinaa. Unapozini na kila mwanaume, unapozini na kila mwanamke, hapo ndipo roho ya uchawi inapozaliwa. Hapo ndipo la uchawi inapokuwa na kuongezeka. Sasa katika ndoto yako ukiona unazini na mtu aliyekufa, elewa kabisa ndani yako unapokea roho ya uchawi. Roho ya uchawi. Uchawi huhitaji uende darasani kwamba uende darasa la kwanza la pili, kuna elimu ya kiroho ya kichawi. Sasa huo uchawi utakabidhiwa pale ambapo utaona unazini na mtu aliyekufa katika ndoto yako. Zote hizo ni ishara za kiroho. Lakini jambo lingine tunasema kwamba kupokea ukahaba, kupokea roho ya ukahaba. Ndani yako napandikiziwa roho ya tamaa, ndani yako napandikiziwa roho ya uovu, ndani yako napandikiziwa roho ya dhambi, unapandikiziwa roho ya machukizo, unapandikiziwa roho ya uasherati, kwa sababu uliota ndoto, uliona unazini na mtu ambaye amekwisha kufa. Maandiko yanasema kuna patano kati ya watu walio hai na watu waliokufa. Kwa ukiona ndoto ya namna hiyo, kuona unazini na mtu ambaye amekwisha kufa, my friend, nakwambia kitu cha kweli, hiyo ndoto ni hatari, inatakiwa ushughulikie sana, na unahitaji msaada wa kiroho haraka sana. Unahitaji msaada wa kiroho ili uweze kunasuka katika mtego. Hasa ndo kuna mwingine anadharau, hiyo ndoto mimi niliotaga miaka 5 iliyopitaga, kwa hiyo sioni madhara yoyote. Hiyo ndoto niliotaga mwaka juzi, sioni madhara yoyote. Nataka nikwambie kitu cha kweli. Maisha ya kiroho na maisha ya kimwili ni vitu viwili tofauti. Maisha ya kiroho ni maisha yanayoishi katika uhalisia. Maisha ya kiroho ni matokeo ya maisha ya kimwili. Huko hivyo ulivyo, maisha yako ya shida, fedha hazikai, uchumi haukai, unaota mandoto muda wote, unakimbizwa na nini. Elewa kabisa shida ilianzia katika ulimwengu wako wa roho, ulipotaga hizo ndoto na ukadhidharau.
Sasa unahitaji msaada wa kiroho na Mungu atakubariki. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza ukatufuata WhatsApp kwa ajili ya msaada zaidi. Lakini ukihitaji kupata huduma za maombi na maombezi, kama kuna kanisa ambalo linamhubiri Yesu mahali ulipo karibu yako, kimbia haraka sana upate msaada kwa huyo mchungaji, kwa sababu hilo ni tatizo kubwa sana. Usidharau tatizo hilo, ukidharau utapata madhara makubwa sana. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba usisahau kusubscribe channel yetu hii kupata mafundisho zaidi katika channel hii ya Yosia TV. Ninakutakia wakati mwema. Niliyekuwa nawe ni kuhani Samuel Benson Yosia. Mungu akutunze. Shalom shalom.